Ipo mpaka kesho, ambayo ile roho ya Kaini kazi yake ni kumtafuta Habili yuko wapi wamuue. Wapo akina Kaini mpaka kesho, ambao ndio wale watakuja kwenye biashara yako watatupia neno tu. Wakina Kaini wapo mpaka kesho kutwa, hawapendi kuona mtu anatenda mema. Roho ya uuaji iko ndani yao, roho ya kufisha iko ndani yao, mpaka leo wapo kwenye makanisa. Mungu atusaidie sana. Na ndio maana ni vigumu ukisema unafanya agano na Kaini, ni sawa sawa na kufanya agano na Yuda Iskariote, msaliti. Mungu atusaidie sana. Roho ya Kaini iondoke kwa jina la Yesu. Amen. Yes, mwambie Mungu nifunulie nione wakina Kaini ambao wapo na mimi. Mungu atusaidie sana. Wakati mwingine unaweza ukawa ni mtoaji mzuri lakini hauoni maendeleo, labda uko na Kaini. Uko na nani? Kaini. Mungu atusaidie sana. Mungu anamwambia ukitenda mema hautopata kibali. Hutopata kibali. Mungu anamuuliza Kaini, muulize mwenzako, ukitenda mema hautapata kibali? Mwambie ukitenda mema hautapata kibali. Kibali kinakuja pale unapotenda mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanaomba sana lakini hawatendi mema. Kuna watu wanaomba sana lakini ni wachoyo. Mtu atafunga hata siku 21, mwambie kuna mchango wa spika, kanisa la michango, kanisa la michango, kanisa la michango. Kanisa litakuwa na michango mpaka Yesu anarudi. Mtu atafunga siku 14, siku 21 anafunga kabisa, hali chochote. Njoo. Kanisa la michango, kanisa la michango. Kaini, Kaini toka! Kaini toka! Roho ya Kaini toka ndani ya mtu. Mungu atusaidie sana. Hiyo roho ya Kaini imeenda mpaka kwenye nyumba. Ni wamama wangapi? Mama anapika chakula, anaenda kulia chakula chumbani, mume wake yuko sebleni, anatoka, baba fulani mbele ya chakula. Roho ya Kaini toka kwa jina la Yesu. Zipo roho za makaini, makaini wako mpaka leo wanaishi. Uchoyo uchoyo tu. Mungu atusaidie sana. Nilienda kijiji kimoja, nikakutana na kesi moja. Mama mmoja amempiga mume wake. Baba amevimba pua, pua imevimba kabisa, kubwa hivi imevimba. Amepigwa na mke wake. Tukamuuliza mzee mwenzetu ni nini kimetokea? Akasema kwamba huyu baba akienda huko anakula nyama, alafu sisi tunakula nyasi. Kwa hiyo siku moja nikajua anakula nyama mahali fulani, nikamfuata. Nilipomfuata akataka kunipiga, ikabidi nimuwai, nikampiga hedi. Kwa yule mama alifanyia mpango fulani wa hedi, ikaenda ikapata kwenye eneo la pua. Kwa hiyo baba akaanguka kule, na yule mama akachukua nyama akaenda nayo nyumbani, wakaendelea, walichonunua ni soda tu, wakafanya karamu ndogo na watoto. Lakini roho ya ukaini ilikuwa ndani ya baba. Unajua, ukiona mwanaume anahesabia pesa njiani haeli kwa mke wake, hiyo ni roho ya Kaini. Mungu asaidie sana. Mungu asaidie sana. Baba walioko hapa, hoye hoye. Baba fulani tunaomba hela chakula. Haya, nyanya shilingi ngapi? My God, nyanya shilingi ngapi? 500. Haya, hii 500 hapa. Kitunguu shilingi ngapi? 200. Hii 200 hapa. Kwa mama anaenda sokoni na 200 ya karoti, alafu na 200, hakuna hata change. Hiyo ni roho ya ukaini. Unajua wakati mwingine unajifanya tu kama uoni. Nahitaji nini? Nyanya na vitunguu. Wewe mpe tu. Mungu asaidie sana. Mungu asaidie sana. Injili zisizopendwa. Mama fulani ni shilingi 500, lete chenchi yangu hapa na matumizi mengi, matumizi mengi. Matumizi ya kwanza si mke wako.
Haleluya. Amen. Na kuna mama pia ni roho ya ukaini. Wako mama ambao ni unashangaa asubuhi umempa laki, saa 4 haipo, saa 6 haipo, na naenda wapi? Kama kuna mama wengine wanacheza kamari pia. Kuna mama wanacheza kamari. Ushiki wa mama wanacheza. Roho ya ukaini toka. Mke wangu, nimepata shilingi 100,000 hii hapa, naomba tufanyie maendeleo. Baba anatoka akirudi laki hamna tayari. Wasifie sana. Baba mmoja alikuwa safari, akapigiwa simu na mke wake kumwambia mume wangu, akamwita majina yote mazuri kama majina 9 hivi. Oh, sijui wangu wa ubani, wakufa na kuzikana, wakufukuana na kupaa pamoja mbele za uwepo aliye juu. Ni majina hapo mama anamuita mume wake. Yule baba akalainika akasema, ni nini mke wangu? Akamwambia, sasa ule mchele ulioniletea kilo 100 nilikuwa nadaiwa vikoba, nimeupeleka wote. Sasa kwa sababu alikuwa nchi nyingine, ikabidi amrekodie ule ujumbe wa WhatsApp. Ile unajirekodi. Sasa yule baba akarekodi ujumbe wa masaa 4 na dakika 20. Yule mama alipofungua kaona ujumbe ni mrefu hivyo, akaenda kwao. Roho ya ukaini iko ndani ya watu. Ikatae roho ya Kaini ndani yako. Roho ya Kaini inaambatana na wivu, wivu, wivu. Hautaki kuona mwenzako anafanikiwa. Mwenzako akivaa kiatu kipya unanyanyua mdomo. Mwenzako akivaa nguo mpya unaacha kwenda kanisani. Shindwa roho ya Kaini. Jirani yako amejenga nyumba mpya, tayari unaanza kusema Freemason. Kama ni Freemason, na wewe sumwishie Mungu akubariki zaidi. Amen. Hapo haya mambo ya kuita watu Freemason haya. Roho ya ukaini, mwenzako amejibana, amefunga tumbo miaka 10. Anashindia mua na anaamkia maji, anadunduliza ili ajenge. Amejenga, anasema amepata wapi hela? Kabla mdomo haujaongea, weka akili kwanza. Ule waya wa akili uchomekwe kwenye umeme ndio ruhusu mdomo kuongea. Ukaini unaambatana na wivu, wivu. Mwenzako amesuka vizuri, unaweza kusema aliyekusuka.